Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Channel 10. Karibu. Ni wakati mwingine tena tunakutana katika kipindi chako bora kabisa cha asubuhi Baragumu Live, kipindi kinachoangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku. Mada hii inakufanya wewe pia kuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi katika mada tunaenda kuzungumzia leo. Kumbuka leo hii mada yetu tunazungumzia ni maswali kutoka kwa watazamaji wetu, maswali ambayo yanahusiana zaidi na vipindi ambavyo vimepita tukizungumza nami hapa nikiwa naye Dr. Mwaka, na leo niko naye hapa, ndio mgeni wangu siku leo, yupo hapa kwa ajili ya kujibu maswali ambayo umekuwa ukiuliza baada ya vipindi. Umetuma maswali mengi sana, nadhani nitajaribu kuyatupitia maswali haya, lakini pia wewe kama maswali haya yatazaa maswali mengine, basi utafanya hivyo kwa kupiga simu na kuuliza moja kwa moja swali kwa daktari ndugu yetu rafiki yetu Dr. Mwaka. Dr., karibu sana.
Nashukuru sana.
Dokta, tumekuwa na vipindi hapa mfululizo tukizungumza masuala kadha wa kadha, na naamini kabisa watazamaji yaliyofikia, ndio maana nikasema kwamba tutenge siku hii ya leo tuweze kujibu baadhi ya maswali yao moja kwa moja, na kabla tukwenda kwenye kitu kingine kipya.
Ndio. Ndio.
Baadhi ya mambo tulizungumza hapa ilikuwa ni matatizo ya kisukari.
Ndio.
Kuna maswali kadha juu ya kisukari.
Okay.
Baadaye tukazungumza matatizo ya hedhi. Kuna maswali pia juu ya hedhi.
Okay.
Tukazungumza pia juu ya matatizo ya nguvu za kiume na nguvu za kike. Hapa ndipo kuna maswali lukuki. Maswali haya yanaonyesha namna gani tatizo ni kubwa katika jamii hii.
Naam.
Lakini naomba tujikite kwanza tuzungumzie tatizo. Kuna mtu anauliza, daktari, je, hasa nini dalili za kisukari? Nini hasa dalili za kisukari? Huyu anataka kujua dalili za kisukari ni kitu gani? Karibu.
Nashukuru sana. Dalili za kisukari ziko nyingi sana, lakini ziko zile kadhaa za msingi. Moja ni ile hali ya mtu kuanza kuchoka bila sababu ya msingi, kupata fatigue. Yaani anajikuta hajafanya kazi yoyote ile ngumu, lakini anachoka tu, mwili unaisha nguvu. Lakini dalili nyingine huwa ni kuwa na sukari nyingi ndani ya haja ndogo. Na kuna baadhi ya watu, tena ningependa nieleweke vizuri, kuna baadhi ya watu wazee wetu miaka ya nyuma, njia walikuwa wakitumia zenye kupima watu wenye kisukari kwa njia za asili ilikuwa ni kumwambia mtu ajisaidie mahala haja ndogo, halafu anakaa muda wa masaa kadhaa akiona wadudu wanasogea pale kama sisimizi na wengine, anapata jibu kwamba inawezekana huyo ana kisukari. Huwa ni ile haja ndogo kuwa tamu badala ya kuwa salty, badala ya kuwa chumvi chumvi. Dalili nyingine hii huwa inawakuta watu wengi sana ni ile hali ya kwenda haja ndogo mara kwa mara. Unakuta mtu anaenda saizi haja ndogo, akirudi baada ya muda mfupi anaenda haja ndogo, akirudi anaenda haja ndogo. Hii huwa inaambatana pia na kiu kikali sana cha maji. Mtu anakunywa maji lakini hayamtoshi, na wakati mwingine huwa inapelekea njaa kali. Mtu anakula lakini kama vile hajala chochote kile, anakula lakini kama vile hajala kitu chochote kile. Hizi huwa ni dalili kubwa sana za tatizo la kisukari. Kwa hiyo mtu anapoanza kujiona na dalili hizi, na hasa hii ya mwanzo, kiu kikali, kiu kikali bila sababu ya msingi, kunywa maji lakini kiu haikati, hiyo ni dalili mbaya sana. Na ile hali ya kwenda haja ndogo mara kwa mara pia ni dalili moja mbaya sana. Lakini dalili huwa zinaongezeka, wakati mwingine zinaleta hata kuumwa sana na kichwa, na wakati mwingine kupungua uzito ghafla, na hasa wale ambao kisukari chao kimekuja kwa sababu ya obesity. Maana kuna aina ya kisukari ambayo inakuja kwa sababu ya unene, type 2 diabetes, yani unanenepa sana. Sasa ile ukishanenepa sana kupita kiasi unapata kisukari. Kwa kinachotokeaga ni kwamba mtu anapungua ghafla, sharp, kama vile kachomwa sindano. Kwa ukijiona una mwili
Kama amepata pancha.
yes. Kama una mwili mkubwa halafu ukajiona tu unapungua ghafla sharp, no, hebu nenda kawaone madaktari. Yani elewa kwamba hiyo ni moja dalili kwamba inawezekana umeshagonga pale kwenye tatizo la kisukari, na ndio maana unaanza kushuka ghafla. Itaambatana na njaa, itaambatana na kiu kikali sana, itaambatana na kwenda haja ndogo mara kwa mara, itaambatana na maumivu makali sana ya kichwa, itaambatana na kuchoka choka sana na vitu vingine kama hivyo.
Je, daktari, ulaji wa vyakula vyenye sukari hii inasababisha kisukari?
Yes. Kwa sehemu ndogo sana. Tukizungumzia vitu vinavyosababisha kisukari, vitu vyenye sukari nyingi vinachangia kwa sehemu fulani. Labda niweke hivi, kuna baadhi ya watu wanadhani sukari ndio inayoleta ugonjwa wa kisukari, lakini ukweli halisi hauko hivyo. Ingawa sukari inaweza kuchangia mtu kunenepa sana. Kwa mfano, unapokula vyakula vya wanga, wanga ukizidi, usipotumika kama nishati kwa ajili ya mwili kufanya kazi, huwa unageuzwa kuwa sukari. Ile sukari inaweza kupelekea mtu kupata ugonjwa wa kisukari.
Lakini unapokula vitu vitamu vitamu sana vyenye sukari kwa wingi, na wewe sio mfanyaji wa mazoezi, haufanyi kazi ngumu, ieleweke, wakati mwingine wana michezo huwa wanakula glucose ambayo ni sukari kwa ajili ya kuongezea nguvu. Watu wanaofanya kazi ngumu huwa wanakula vitu vya sukari kwa ajili ya kuongeza nguvu. Kwa sukari inatumika kama nishati. Shida inakuja pale ambapo unakula sukari halafu haufanyi kazi yoyote ngumu, ile sukari haitumiki kama nishati. Yes, inaweza ikapelekea mwili wako ukanenepa sana, ukapata obesity, na baadaye obesity ikawa ndio chanzo sasa cha wewe kwenda kupata kisukari.
Okay. Kwa hiyo kumbe kuna namna pia kupata kisukari. Lakini sasa nianze kuuliza kitu kingine.
Yes.
Lakini mtazamaji mwingine aliuliza, je, umekuwa zaidi matangazo yako na maongezi yako ukizungumza zaidi matatizo ya kina mama. Je, hakuna magonjwa mengine ama shida zingine ambayo wewe unashughulika nayo?
Nashukuru sana. Nimekuwa muda mrefu natumia kufanya tafiti za magonjwa mbalimbali na mimea dawa mbalimbali, ingawa identity yangu imekuja kwenye mambo ya uzazi kwa sababu sijui nitumie lugha gani. Wagonjwa wengi ambao tunawapata ni watu wanaohusika na mambo ya uzazi. Unajua mambo haya ya uzazi yana ule ushuhuda wa moja kwa moja ambao huwa haufichiki. Leo hii kilala unaweza kuwa na tatizo fulani labda la moyo, no one knows, watakaojua labda ni watu wako karibu sana. Kwa hiyo hata ukija kutibiwa ukapona, bado ni wachache sana watakaojua. Masuala ya uzazi, akiwa mtu mtaani kwenu tu ameolewa miaka 5 6 hajazaa, mnajua, yani mtaa mzima mtajua. Na ghafla mwanamke akipata ujauzito, mtaa mzima si mnaonana, mtajua. Sasa kilichofanya tuna deal sana na mambo ya uzazi ni kwa sababu shuhuda za watu waliofanikiwa sana kwenye mambo ya uzazi zimeenea kwa kasi zaidi ya shuhuda za magonjwa mengine. Kwa kimsingi ni kwamba tunatibu mambo ya uzazi na tunatibu matatizo mengine sugu. Na nisema matatizo mengine sugu namaanisha magonjwa yote sugu, hata kama ni malaria. Ukija na malaria ambayo ni acute malaria, nitakwambia nenda hospitali. Yaani siwezi kukupotezea muda kuhangaika na malaria ya kawaida, nenda hospitali. Lakini unapokuja sana malaria ambayo umeshatibiwa hospitali kadhaa, umeshatibiwa kwa muda mrefu na bado hujapona, yes, wewe ni mgonjwa wetu sasa. Na lazima tuwe na evidence kwamba kweli sasa umeshakwenda huku na huku na huku. Kwa tuna treat malaria kama ugonjwa sugu. Na ugonjwa mwingine wowote, cha msingi uwe ni sugu, kwa maana ya kwamba umeshatibiwa na kutibiwa na kutibiwa na hii imeshindikana, tunapokea.
Kwa sasa kwa nini usidili na haya malaria madogo? Unataka kudili na malaria haya magumu zaidi, yaani sugu. Si nisema kwamba sasa hii dogo hii sio sugu.
Nashukuru sana. Kuna vitu viwili. Kuna baadhi ya vitu vina alternatives nyingi sana. Kama malaria, tukizungumzia malaria hii ya kawaida, acute malaria, ina alternative nyingi. Kwanza kuna baadhi ya Watanzania, kwa sababu umekuwa ni ugonjwa wetu tuseme, yani wala haendi hospitali, yani anajua tu mimi dawa fulani ndio zinanitibu. Na hili limekuja kwa sababu gani? Hata madaktari wanachangia, wala sio kwa nia mbaya. Unakwenda hospitalini unapima una malaria, tena anakuuliza unatumiaga dawa gani?
Sahihi. Hata nimeshaulizwa hivyo.
Si ndio? Unatumiaga dawa gani? Bana mimi natumiaga dawa hii. Kwa anakuandikia dawa. Imeshakuletea matatizo? Hapana. Hiyo imewajenga Watanzania, akishapata malaria tu na dalili zake za malaria watu wanazijua, hangaiki tena. Wakati mwingine anakwenda kutumia tu dawa mwenyewe na ameshajua na anapona. Lakini sasa inapokuwa ni sugu, ndio pale ambapo mtu amebanwa mbavu zote, hana pa kwenda. Maana hospitali amekwenda, mambo bado. Kwa hiyo hapo ambapo hana alternative, hana mbadala, sisi ndio tunaingia kumpa mbadala. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni kwamba nature ya kazi yetu na Nikilala, hata kwenye masuala haya ya uzazi, tuna deal na watu sugu. Lazima niwe mkweli. Wagonjwa 10 wanaokuja pale Foreplan, 8 mpaka 9 walishahangaika tayari. Walishakwenda hospitalini, walishaona maprofesa, walishaona maspecialist, ndio wanakuja kwetu. Kwa imekuwa ni nature ya sisi kazi yetu kupokea matatizo ambayo yameshindikana. Kwa hiyo linapokuja lepesi lepesi tunaambia bwana wewe si pale watakutibu tu, kuna dispensary pale, nenda usihangaike sana na sisi, ili sisi tushughulikie wale ambao ni sugu walioshindikana.
Sugu walioshindikana. Nikitoka hapo katika aina gani ya magonjwa ambayo yanatibiwa katika Four Plan Clinic, naomba nihamie katika tatizo sugu. Nitakwambia kwamba kuna maswali mengi zaidi hapa hapa nataka kuzungumza katika nguvu za kiume. Swali la kwanza ambalo liliulizwa na mtazamaji wangu kwa kipindi vyetu vilivyopita, wakati tunazungumza swala la matatizo ya nguvu za kiume, yeye atakufahamu, je, mwanababa mwanamume mwenye matatizo ya nguvu za kiume, je, anaweza kusababisha ujauzito?
Nashukuru sana. Swali zuri sana. Mwanababa ambaye ana upungufu wa nguvu za kiume anaweza kusababisha ujauzito kwa mkewe, ilimradi tu asiwe na mapungufu kwenye mbegu zake za uzazi. Hivi ni vitu viwili ambavyo vinaenda sambamba, lakini huwa vina utofauti. Kuna baadhi ya wanaume kilala, anaweza kufanya vizuri sana nyumbani, anaweza kuperform vizuri kabisa, tena kidume kwelikweli, lakini uzalishwaji wa zile mbegu zake ni mbovu, aidha zinazalishwa kidogo sana au hazizalishwi kabisa.
Ndio.
Na hapa ningependa ieleweke hivi, kuna majimaji yale ya baba, ndani yake ndo huwa kuna vimbegu ambavyo kwa kawaida yanapochukuliwa yale maji kama mililita 1 yanatakiwa yakitazamwa kwa kutumia darubini zionekane zile mbegu angalau milioni 20 mpaka milioni 400. Kuna baadhi ya wanaume yale maji ukiyaona yako vizuri, lakini ndani yake wale viluilui hawapo au wako wachache sana, japokuwa anaweza kuperform vizuri. Na kuna wengine sasa hawezi kuperform vizuri, lakini performance yake hiyo hiyo moja ya kubahatisha. Maana hapa ningependa nieleweke, hawa wasi perform vizuri, kuna wale ambao anaweza akaperform mara moja alafu akashindwa tena mpaka baada ya siku 3 4 mpaka wiki, lakini wakati ameperform ile mara moja, yakichukuliwa yale maji yanaweza kukutwa ndani yana wale viluilui wengi ambao ndio spermatozoa ambao wanazidia milioni 20. Kwa namna hiyo anaweza kusababisha ujauzito.